No, tunaamini Mungu.
that can do anything.
Tunaamini Mungu kwamba anaweza kufanya kitu chochote.
Yes. What's happening?
Prophet, this one, he received 40,000 immediately as you declare.
Yes.
Appeared, yes, on
40,000 by the
40,000.
his phone.
power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Papa, there is
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
miracles are still raining, Papa.
Let me say this. Wallets.
Nyanyua kadi ya pochi yako.
It will appear in cash.
Itatokea sasa kwa pesa ya taslimu.
You said cash, Papa.
Cash in the name of Jesus right now. Raise your wallets.
Fedha taslimu.
Yes, Lord.
Raise your bags right now. Raise your bags right now.
Fedha taslimu inatokea sasa.
Raise your bags right now.
Nyanyua pochi yako.
I decree and declare.
Ninatamka na kutangaza.
Join the queue when you get it, because by testifying, you overcome the devil.
Ukipata wai hapa kwenye mstari wa ushuhuda. Unaposhuhudia unamwaibisha shetani
By fire and by power.
kwa moto na kwa nguvu.
I decree and declare real cash in your hands, in your wallet, bank accounts, in your pockets, in your hands, even over there, at the back there.
Ninatamka na kutangaza pesa itokee kwenye mikono yako, fedha taslimu itokee kwenye pochi yako, kwenye akaunti yako, kwenye mifuko yako, kwenye mikono yako, mpaka kule kule mwisho.
Money is getting there in the name of Jesus.
Pesa inatokea huko kwa jina la Yesu.
Around the world as you watch us,
Duniani unakotuangalia,
Yes, Lord.
money in the name of Jesus.
pesa kwa
Yes, Lord.
Miracle money in the name of Jesus.
jina la Yesu, fedha ya muujiza kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Miracles are raining, Papa. This is 32,000 as you are declaring right now.
32,000.
32,000.
32,000. Who is that one?
32,000.
It's you. What do you think of this Jesus?
This is a wonderful God.
This is a wonderful God.
Yeah, he can.
Huyu ni Mungu mzuri, huyu ni Mungu wa ajabu.
This is a wonderful God. Hallelujah.
Haleluya!
Prophet, this other one received 45,000. 45,000 immediately.
How much is that?
45. 5 immediately.
45,000.
This brother.
How do you feel, sir?
Unajisikiaje wewe?
How do you feel? How do you feel? How do you feel?
Unajisikiaje?
My Jesus is wonderful.
My Jesus is wonderful.
Yesu wangu ni wa ajabu. Yesu wangu ni wa ajabu.
Let me tell you something. There are places you go to.
Kuna mahali unaenda
If you see people saying, oh, you bet it's dangerous.
unapoona watu wakisema ni ajabu, huyu Uebert Angel ni hatari.
This angel guy is dangerous. You might have seen a man who is anointed by God to minister.
Unaweza ukamwona tu mwanadamu aliyepakwa mafuta.
But there are levels you go to where they say the Jesus that was displayed that day.
Yeah, kuna wakati unafika unasema Yesu alionekana hapa.
That you can only leave this ground saying, what a Jesus.
Unapoondoka tu unasema Yesu wa ajabu.
I had the opportunity of getting comments from Pastor Tony.
Nilikuwa nasikia neno kutoka kwa Pastor Tony.
And the church messages that with the church phone.
Na
Something is happening over there.
kitu kinatokea huko.
They're already running to give the testimony.
Watu wanakimbia huko.
You are first in line for a miracle.
Prophet,
Wewe unakuwa wa kwanza
Yes.
You are first in line for a miracle.
kupokea. Unakuwa wa kwanza kutokea.
Yes.
Hear this, hear this.
Sikia hii.
So there was a doctor had seen miracles.
Kuna daktari mmoja aliona miujiza.
I don't know whether it's a she or a man, Kevin or something like.
Yeah, he's a man.
Yeah. And he said, I was so shocked with what I've seen.
And he might be here as well. Akasema nilishangaa nilichokiona.
And so people started negotiating, talking to him about it. And he got there and answered that, hey, I guess I'm now a believer.
Akafika na kusema. Akasema, nafikiri sasa nimeokoka.
I remember speaking to an atheist by the Healing Institute
Nakumbuka nilikutana na mtu ambaye amini kule kwenye taasisi ya Healing.
box there, and I said, if somebody gets healed of HIV, would you believe?
Nikamuuliza, mtu akipona HIV utaamini?
He said, then I have to believe that God can give miracles.
Akasema basi nitaamini Mungu anaweza kutoa miujiza.
I said, no problem. Let's see tonight. And guess what?
Akasema wacha tuone usiku wa leo.
HIV was healed.
Na ona HIV ilipona.
Remember, an atheist is being convinced by the same miracle money that the same people who oppose it can't convert.
Fikiri mtu asiyeamini anashawishiwa na watu ambao wanazuia au wanapinga miracle money kushindwa kufanya.
What's happening? What's happening? What's happening?
Prophet, as you continue to declare, this lady received good news with a transfer on her mobile phone of 900,000 Tanzania shilling.
Yes.
900,000.
Chilano zagie.
Sala joshe kagaga.
Nyingi zinaonekana kwenye mikono.
This is now 10,000 in his hands, including coins.
10,000 imeonekana mikononi mwake, Ikiwamo sarafu.
Miracles are inevitable.
Miujiza inaonekana.
Your God is a dangerous God.
Mungu ni Mungu ajabu sana.
It's increasing. The money is increasing in the hands.
Pesa
As he's holding it, it's increasing.
Anapoishika pesa inaongezeka mkononi.
More money is increasing.
Jesus! Jesus!
Prophet, continue to appear.
Yes. Yes.
This one received 20,000 in his wallet immediately as you declare.
Look at that smile. Look at that smile.
20,000 in his
Look at that smile.
Angalia tabasamu Angalia tabasamu.
Look at that smile. You cannot fake the smile.
Huwezi kuzuga tabasamu hilo, huwezi kuigiza.
Hey. Sha la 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 go yo sha.
This one.
Right now.
Just
Wait, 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 wait.
Subiri, subiri, subiri.
Right now.
Wakati huu
Those who have no jobs, may employers begin to send messages.
wale ambao hawana kazi, waajiri waanze kuwatuma message.
May promotion from employers come to you.
Yes, Papa. Yes, Papa.
Kiwango cha kuongezeka kije kwako.
May promotion from employers come to you now.
Mwajiri wako akakuinue.
As I'm talking to you now.
It's
Napoongea na wewe saa hii,
Employers, landlords, employers.
waajiri,
Raise your hands, raise your hands. Right?
Tutamwacha hata mmoja wenu bila muujiza.
It should be happening now.
Inatakiwa itokee sasa.
Begin to pray. Raise your voice.
Anza kuomba, anza kuomba.
Tell him I'm ready.
La jata brakate ketepe.
You get your testimony quickly, put them in the queue.
La risu shikitipa. Le resoto pete ketepe. Vaya soshoto kadaba. Palazete ketepe. Jata brakata labos. Le jete ketepe.
Likaranto soprahade.
La jata.
Miracles, Baba.
Listen.
Miujiza baba.
Listen. Raise your hands. Raise your hands. Let me explain to you something.
Ngoja nikuelezee kitu.
We are, as you have understood and seen, from Friday, Saturday, getting into Saturday, now Sunday night, we have done all the miracles you can think of.
Je, umewahi kuelewa na kuona kuanzia Ijumaa, Jumamosi, sasa ni usiku wa Jumapili. Tumefanya miujiza yote tunayoweza kufikiria.
The problem is not that
Tatizo sio kwamba
we can't go further. Sometimes we even
hatuwezi kwenda mbele zaidi.
ask God,
Wakati mwingine tunaweza kutaka kumuomba Mungu.
what other miracles can we perform?
Tunamuuliza Mungu ni muujiza gani mwingine tunaweza tukafanya.
I remember sitting with Pastor Tony here,
Nilikuwa nimekaa na Pastor Tony hapa na nikasema,
and I said, son, what other thing do you want me to know about somebody? You just tell me.
Akaniambia niambie unataka nione kitu gani kuhusu mtu mwingine.
If you tell me you want to know PIN numbers of people, tell me there so I go and do it.
Ukiniambia unataka kujua pin number za watu, niambie ili niende kule kufanya.
So we're sitting there trying to figure out what can be considered deep prophetic.
Kwa hiyo tumekaa pale tukawa tunawaza tufanye kipi tunaweza kuanza ndo nabii deep.
I said, just tell me, because I can run short of ideas.
Kwa sababu naweza nikawa nimeishiwa idea.
Because the spirit of a prophet is subject to the prophet.
Kwa sababu roho ya nabii iko chini ya nabii.
That means I can choose what to see.
Kwa maana yake
Are you flowing with me?
mnaelewa ninachokisema?
Raise your hands. I want this miracle to happen to a lot of people.
Nyanyua mikono yako.
And we have a queue right now.
Nataka miracle hii, miujiza huu utokee kwa watu wengi.
So trust me, we have a lot right now. But I want every one of you to be a partaker.
Nataka kila mmoja wenu kuwa sehemu ya muujiza huu.
People are joining. In the name of Jesus, I decree and declare, in the name of Jesus, miracle money in your pocket, in your wallet, good news on your phone, contracts to start happening.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza pesa itokee. Pesa itokee kwenye mfuko wako, kwenye pochi yako, habari njema kwenye simu yako, kwenye simu yako.
Raise your voice to the Lord and tell him you are ready.
Vianze kutokea. Anza kuombea, anza kuomba, anza kuomba, mwambie Mungu niko tayari.
Ready. Yes, ba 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 ba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yekete kete kete kete. Lekete kete kete kete.
Father, we can't wait to announce miracles are continuing to increase.
Yes.
Miujiza inaendelea kutokea.
Yes.
This woman had only 10,000. She was holding in hands.
Huyu mwanamke alikuwa na 10,000 tu akishikilia mkononi mwake, ikaanza kuongezeka
It started to increase as she was coming here. And it's increasing as she's holding it right
na inaongezeka
It was
now.
kadri anavyoshikilia mkononi.
increasing as she was coming.
This is too dangerous. The anointing is too much.
Hii ni hatari sana. Upako ni mkuu mno.
Just imagine you're holding one note.
Fikiri umeshika noti moja, unapokuja mbele zinaongezeka, zinaongezeka kwenye mikono yako, sio kwenye pochi, kwenye mikono.
As you come to the stage, it's increasing in your hands. Not in your wallet. Maybe you fail to come. Nah.
What can you say about this Jesus?
Unaweza kusema kuhusiana nini na huyu Yesu?
Tanzania, you cannot remain silent. Let's celebrate the King of Kings.
Tanzania, msibaki kimya, mshangilie mfalme wa wafalme,
Let's celebrate the Ancient of Days. The God of my father is here.
mshangilie nabii wa sasa.
The son of Pastor Chris, the great son of
Bwana wa baba yangu yuko mahali hapa.
Alaso paraso bosa pareso fretka alash peso
Benson Idahosa is here. The prophet of our generation.
Prophet, this other brother, as you
fratelish.
Huyu kaka hapa
continue to declare, he said he looked in his phone and immediately 55 Tanzania shillings, 55,000. He was just rejoicing, rejoicing.
anasema amepata shilingi 55,000 hii.
55,000.
55,000.
35, 35,000 imeonekana kwenye simu yako.
Makadoleata. Ezorokunenenelesh. Ezovreka. Hey! Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
I tell you, Friday, nobody took your money.
Ninakwambia Ijumaa hakuna aliyechukua hela yako.
Saturday, nobody called for an offering. No seed, nothing.
Jumamosi hakuna aliyechukua hela yako.
Sunday, you are the one living with money.
Jumapili wewe ndio unaondoka na hela.
Then you are told God is not working there. He's working with us who take your money.
Alafu unaambiwa Mungu hafanyi kazi hapa, anafanya kazi na sisi.
Sometimes don't use all your senses. Use one.
Wakati mwingine usitumie sensi zako zote, tumia moja tu.
Use two, you might blow up.
Father, we cannot finish testimonies.
Baba, tuwezi kuendelea mashuhuda.
What is happening?
Today, give us more time for testimonies.
Yes.
This woman has seen 200,000 right now in a phone as we're decreeing and declaring.
Shuhuda ni nyingi. Huyu mwanamke ameona 200,000.
200,000 shillings.
200,000.
200,000.